Waswahili wanasema kuna tofauti kati ya kupendwa na kuhurumiwa, lakini kuna tofauti kati ya pesa kukumiliki na wewe kuimiliki pesa. Ila wengine wakaja wakaenda mbali, wakasema ukitaka kujua kipimo cha utajiri ni rahisi tu, we chukua soda yako weka ndani ya friji, alafu ikimaliza mwezi basi ujue ushatoboa, ushakuwa tajiri mwanawani. Sawa, karibu sana katika Tupo Digital, kama kawa kama dawa. Hivi ndo tunavyoanza siku ya leo, siku Jumanne tulivu kabisa ambayo imekaa njema kabisa. Kwa wewe ambaye ndio unachakarika chakarika kuelekea kwenye mitikasi, nikupongeze niseme Mungu akutangulie katika mitikasi yako. Lakini kwa wewe ambaye upo hospitali, nikuombee kwa Mwenyezi Mungu jalali akuponye kwa haraka. Kwa wewe ambaye ni mwanafunzi, still endelea kupiga kitabu, maisha mazuri hapo, ndoto zako zitafanikiwa. Sawa. Nay wa Mitego tunajua kabisa kwa sasa hivi aliachia ngoma yake ya Amkeni, wimbo ambao umeanza kutrend trend, lakini umekuwa na mashairi ambayo like ni kama yana kashikashi fulani hivi. Sasa tunajua kabisa kwamba Nay aliitwa na Baraza la Sanaa la Taifa kwenda kujieleza juu ya kile ambacho alikiimba kule ndani. Lakini pia kama haitoshi, BASATA imetoa taarifa kwa vyombo vya habari kutopiga wimbo wa msanii Nay wa Mitego kwa kile kilichoelezwa ni mashairi aliyoyaimba mule ndani. Sasa Nay wa Mitego ameposti hii barua ambayo imetolewa na BASATA, imetolewa na TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kwenda kwa umma sasa, kwenda kwa vyombo vya habari kwamba bana, msipige nyimbo wimbo huu hapa wa Nay wa Mitego. Na Nay wa Mitego akachukua lile bango lile kama lilivyo akaliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Barua inasomeka: yahusu vyombo vya habari kutopiga wimbo wa msanii Emmanuel Elibariki Kingu kwenye mabano Nay wa Mitego uitwao Amkeni. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepokea taarifa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuzuia wimbo uitwao Amkeni uliopigwa na mwanamuziki Emmanuel Elibariki maarufu Nay wa Mitego kutopigwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Aidha, kwa mujibu wa BASATA, maudhui ya wimbo huo yana mwelekeo wa kutaka wananchi wasiwe na imani na serikali, kuchochea wananchi kuwa na mapokeo hasi juu ya utekelezaji wa mipango ya serikali yao kwa ujumla, na kuwa ni wimbo wa uchochezi baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Hivyo, kwa barua hii TCRA inaelekeza chombo chako cha habari kutopiga wimbo huo. Tafadhali zingatia maelekezo. Sasa Bwana Emmanuel ndo amepiga ilo bango hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram akisindikiza na caption, maneno, maelekezo, description inayosema haya ni maamuzi mabaya ya ofisi, haya ni matumizi mabaya ya ofisi za serikali na umeme unaolipwa na kodi zetu walala hoi. Yaani mnakaa vikao kabisa na kuandikia barua watu wa media mkiwa mnajua kabisa hamna redio inayopiga wale atakayopiga huo wimbo. Mimi nilisahau hata mambo ya nyimbo zangu kupigwa redioni. Muziki wangu unapenya huko mtaani na ni namba 1. Ukitaka kuufungia ngoma zangu, dili na mtaa. Wafanyakazi wa BASATA wanafanya kazi kwa kulinda vibarua vyao, si kwa maslahi ya sanaa au kukuza sanaa yetu. Nyimbo zinazohamasisha ngono na anasa zimejaa na huwezi sikia wanazifungia. Lakini nyimbo zetu zinazozungumza ukweli juu ya maisha ya Watanzania wasio na sauti na mambo yanayokwenda mrama, wao ndio wanazifungia. BASATA ni ile ile miaka yote, hakuna kilichobadilika. Bwana Manuel ndio hicho ambacho amekiandika hapo. Nikipitia katika comments, huyu anajiita fundi Hamisi Fulu Megebuka anasema kila siku nasikiliza wimbo wako. Haya. Huyu anasema comment ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema sisi tuko pamoja na Nay wa Mitego mpaka pale watakapo kumaliza. Alafu akapiga hashtag amkeni. Sawa, mtazamaji wa Tupo Digital, hicho ndio ambacho nimewiwa kukudondoshia asubuhi yako ya leo ukaanze nacho juu ambacho Nay wa Mitego amekiandika na juu ya lile sekeseke lake la wimbo wake wa Amkeni, ikiwa sasa hivi ni zaidi ya siku 4 ikiwa imegonga views, yani watazamaji milioni 1 kupitia ukurasa wa YouTube page ya Nay wa Mitego, watazamaji milioni 1, comments zikiwa zaidi ya 1000. Ukipenda anachokifanya, you can call me Nice Sauti na Nasi, and hivi ndo tunavyoendaga.